Mimi naitwa Isa Hamadi Kivina au Mr. Cap, jina langu la biashara. Mwaka 2015 nikiwa maeneo ya Serena Hoteli nilipigiwa simu na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Abrahmani Kinana, akiwa ni katibu mkuu. Bwana Isa, uko wapi? Nikamwambia niko hapa Serena Hoteli. Na kuomba bwana, hapa ofisi ndogo ya Lumumba, lakini upande wa vijana, majengo ya vijana pale pembeni ya CCM. Nilipofika pale mzee aliniambia kwamba tunaomba ututengenezee sare za Chama cha Mapinduzi, nipewe maagizo kutoka juu. Tunaomba kofia 800,000. Kama utakopa benki, kama utakopa wapi, si tunahitaji kofia. Nikamwambia sawa mzee. Malipo lini? Akasema ndani ya siku 40 baada ya mzigo kufika. Kumbe ina shida yote. Mimi nikakimbia benki kukopa kwa sababu aliniambia kopa hata benki uweze kutengeneza jambo hili. Nimefika benki, niliposema ni Chama cha Mapinduzi, nilikubaliwa kukopeshwa pesa. Nikafanya kazi kwa wakati mwafaka na nikadeliver on time, na tulishinda mwaka ule CCM kwa kishindo. Lakini malipo kwanza nilipewa, haya malipo mengine imekuwa ni tabu kufuatilia. Kila siku naambiwa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Imekwenda mpaka imefika muda nyumba yangu ikauzwa na benki. Na benki, makubaliano mimi na benki ni kwamba nitakapolipa pesa na Chama cha Mapinduzi ndipo niweze kuwalipa. Na katika majalada yangu kipo kipengele cha kwamba nikishalipa pesa ndipo niwalipe benki. Benki wamechukua uhuni wa kuuza jengo langu bila kunishirikisha mimi. Taarifa inakuja, nyumba imeuzwa na aliyenunua ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa pesa zangu mimi nimecheleweshewa, alafu anakuja kununua mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa jengo langu. Je, kuna uhalali hapo? Mimi nitaamini nini kama mchezo wa kuchezeka? Alafu huyu bwana anayejiita yeye ni mnunuzi tayari mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, bora angenunua mtu mwingine nyumba hii.
Thamani ya pesa ni kiasi gani?
Pesa ambayo ilibaki mpaka sasa ni bilioni 760.
Hiyo ni thamani ya kutengeneza kofia.
Ya kutengeneza ilikuwa bilioni 300 na bilioni 300 na milioni 520.
Na jengo lako ni thamani gani?
Jengo langu la thamani almost bilioni labda 7 au 8. Lakini huyo alionunua anasema amenunua kwa bilioni 1 milioni 200. Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, jengo hili la bilioni 1, kiwanja bei gani hapa Ilala saizi? Jengo hili hapa anasema amenunua kwa bilioni 1. Alafu wanakuja wananitoa kama mbwa humu ndani. Kisa ati huyo anayefadhili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Leo hii unaweza ukasimama ukasema jengo hili ni la bilioni 1 milioni 200. Ndugu zangu wa Ilala, mwenyekiti wangu Bechina, inawezekana? Ni dhulma. Alafu ameniletea watu ambao ni wahuni, mimi siwafahamu. Na leo wako kwenye nyumba hapo, wasema wameshatawala nyumba tayari. Wametupa vitu vyangu, wameniibia, wafanya vitu chungu mzima. Wanajiita wao ndio maaskari ambao wamekuja hapa, ambao ni wa mabouncer, wanajiita mabouncer wao. Mheshimiwa Rais, mama yetu, tunakupenda sana. Tunajua hujawahi kutuangusha mama yetu. Wewe ndio mkombozi wetu sisi. Kama mtu anajiita ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, anajua mimi nakidai chama changu na nimekuwa mstahamilivu ndani ya chama changu. Sijawahi kukiweka hadharani chama changu, sijawahi kukishtaki, sijawahi kufanya chochote kibaya ya chama changu. Anatokezea mtu ambaye anajiita ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, anakuja kununua nyumba yangu mimi. Ina maana kwamba yeye alikuwa na mtu mmoja ambaye labda ni katibu mkuu au nani ambaye anakula naye, kuona kwamba mimi nidhalilike. Kwa hiyo wamefanya hicho, rafiki yake ndio Bwana Chongolo, ndio rafiki yake mkubwa, na nyumba yangu ilinunuliwa wakati Chongolo yuko katibu mkuu. Nasema hili kama wataniua niko tayari, wala siogopi kufa kwa haki yangu. Najua nitatangulia, lakini wote tutakwenda huko huko. Kwa hiyo leo hii huyu bwana ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, ndiye aliyenunua jengo langu mimi kwa shilingi bilioni 1 milioni 200. Hata nikimuuliza huyu mwanangu, jengo la thamani hiyo? La thamani hiyo? Jengo la bilioni 7 8, mtu anakuambia amenunua kwa bilioni 1 milioni 200. Alafu anatumia nguvu za kutaka kutuua na kutuua humu ndani kwa sababu yeye ni mjumbe. Kwa hata hawa wachagua kwa hapa wajumbe pia tuangalie chama chetu. Kinampa nani? Huwezi kutupa mtu ambaye yeye ni mwana CCM na mimi naidai CCM aje anunue yeye. Bora angenunua mtu baki. Ipo mkataba, ndio mkataba. Ndio mkataba. Uko wapi mkataba wangu? Nani atoe print sasa hivi? Swala hili limefika mahakamani na lipo kwenye usuluhisho.
Tarehe 14 mwezi huu ndo tunakutana kwa ajili ya usuluhisho. Baada ya hapo tunashangaa mtu amekuja na kikosi chake kuja kutaka kutuua sisi humu ndani na kutupiga na mawe na nini, kutaka kutuua kati haki yetu. Mimi sikatai kuondoka kama amenunua, lakini sikuna jinsi ya kupanda mtu. Huwezi ukaja na wahuni tu au kutuondoa sisi. Wewe utupige humu ndani, utupige, utudhalilisha. Jengo kama liendelea na ujenzi hizi. Huyo aliyenunua mimi simfahamu wala sijawahi kukutana naye. Anasema amenunua jengo. Anunua jengo kwa nani? Niite kama wewe ni benki na huyo mnunuzi, tukae chini. Lakini mimi simjui alionunua. Leo unaniletea hawa watu je unitoa. Mimi hawa ni kina nani? Wewe ni nani? Hujawahi kujitambulisha kwangu, sikutambui. Sasa mimi nakuamua kama leo mimi na silaha, ningeamua kutumia silaha yangu ya moto kuwaua, basi ningewaua tu. Lakini silaha imekabidhi polisi. Kwa sababu nimeogopa, sisi nikafanya vita vingine hapa vya kwanza kuwaua watu hapa. Na hapa sisi tupige kelele hapa, Ilala nzima itakuja hapa, itawaua hao watu. Sasa hatutaki mambo hayo. Tumeshatokea na matatizo kama hao ya wahuni mwaka jana tarehe 29. Ni wahuni hao hawa. Ni wahuni hao ambao wanataka kuangusha nchi yetu hapa. Leo hii leo tunaijua na watu hao tena. Kuja kutuvamia sisi. Hatuwafahamu sisi. Je, tungetumia silaha za moto hapa? Si tungefanya mauaji hapa? Watu wanakuja sema tumembo. Nani amekutuma? Huyo mwenye aliyosema, huyo mwenyewe aliyosema amenunua, mimi simfahamu. Sijawahi kumuona hata siku moja. Lakini anatumia nguvu zake za kwamba yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Unaona bwana? Kwamba yeye amenunua jengo hili. Aliwahi kunishirikisha mimi hata siku moja kwamba mimi nimenunua nyumba yako? Huyu ni mwenyekiti wangu mimi. Hajawahi kuona hata taarifa yoyote. Lakini leo mtu anakuja hapa anasema kwamba amenunua jengo. Kwa nani? Wachukua watu wa benki, mimi ndio nafahamu nafanya biashara. Wewe unakuja kuchukua jengo kutoka wapi? Hujawahi kuniona? Hakuna notice yoyote niliyopewa mimi pale benki yangu. Unakuja unaleta watu hapa kuja kutaka kunitoa mimi. Sasa leo hii ni halali? Serikali yangu iangalie kama una uwezo mtu kununua jengo huko pembeni alafu uje mtoe mtu kwenye jengo lake au kaleta mauaji. Leo hii mizigo yangu yote imetupwa tupwa chini. Kisa kwamba eti amenunua mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Wajumbe wa aina hiyo, Mheshimiwa Rais, hawatufai. Hawatufai. Kwa sababu mimi huyo aliyenunua nyumba mimi simfahamu. Hakuna notice yoyote iliyobandikwa nyumba yangu mimi kama nyumba inauzwa. Kwa hata hizi benki za Kenya pia ziangaliwe kwa ukaribu, hasa hii benki ya Equity imekuwa na kesi nyingi sana za majengo. Huwezi kumuita mtu amuuzie nyumba bilioni 1, bilioni 200, ndugu zangu wa Ilala, nyumba kama hii. Bilioni 1, bilioni 200, inawezekana? Nyumba hii kweli? Si wizi huu au kutudhalilisha sisi kwa sababu hatuna uwezo? Huo ndio wizi, alafu inaonekana kwamba eti wanasema Waislamu, kwa hiyo maana wameingiza na udini ndani yake. Wameingiza udini ndani yake kwamba sisi Waislamu hatufai, wanatudhalilisha, wanatudhulumu. Vitu vingi vimepotea, miiba. Vitu vingi vimetupa kwa nyuma kule, vipotea, wametuibia vitu vyetu. Tumekosa nini sisi? Mbona hata sisi kama ni taasisi tunaidai, iweje leo hii sisi tuitolewe? Hujuma hizo. Tunadhalilishwa, mtu anakuja eti yeye anafanya biashara ya maguzo. Anaitwa Maguzo, kwamba aje ajitoe wapi? Na huyu sio mara ya kwanza, ameshakuwa na makesi huko Mwanza. Tunafuatilia sisi makesi yake. Sio mara moja, sio mara mbili. Na hata nikifa leo ndugu zangu, mjue atakayokuwa ameniua ni yeye huyo. Nikifa leo hii mimi nitakufa kama shahidi. Lakini aliyefanya hii kazi ni mtu aliyezoea kuwadhulumu wananchi. Si kesi yake ya kwanza hii. Anakwenda mabenki kuhonga, anatudhulumu haki yetu sisi. Na idai bado sehemu milioni 760. Benki wadai bilioni 1 milioni 200 ndio waliuza jengo langu.
Na mwenyekiti wa mtaa Karume, hili zoezi limekuja kwa kushtukiza na mimi nilikuwa sipo, nimepigiwa simu na viongozi kutoka kituo cha polisi kwamba nahitajika hapa, kuna zoezi la ufanyaji muda wa saa 4. Na kweli nimekuja hapa nimekuta changamoto hiyo inafanyika katika utoaji wa vitu katika hii nyumba. Kusema kweli ni changamoto ambayo tumekutana nayo, na ukiangalia mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hii jambo toka lilipotokea miaka kama 5 ya nyuma nimeweza kufuatilia kwa kushirikiana na ndugu yangu Kivina, hata wakati nyumba ilipouzwa walipokuja watu wa benki, ambapo mimi nilikutana na watu wa benki pamoja na madalali Na kumshirikisha mzee Kivina. Mwisho wa siku ile zoezi ikawa limevunjika, lakini mpaka ilipofika wakati nyumba imekuja tukasikia ikawa imeuzwa. Mzee Kivina akaja kwangu mimi akajiuliza, mwenyekiti, bali kuna taarifa kwamba sijui, lakini ili jambo lilifanyika kiuni tu, sijui kwa sababu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa sikushuhudia chochote, kushirikishwa mnada, lakini nasikia mnada ulifanyika huko Sinza huko, unaona mnada wa tenda. Leo haya yalotokea yametokea kama unayoona, lakini niseme kitu kimoja, viongozi wa mamlaka, tunaomba sisi kama wenyeviti wa serikali za mtaa, zinapotokea vitu kama hivi tushirikishwe. Unaposhirikishwa mwenyekiti, basi wewe unakuwa nini ya kufanya na kuweza kusaidia. Lakini sasa unakuta jambo wewe unapigiwa simu tu bana, kuna jambo linafanyika hivi katika mtaa wako, maka unafanyika kama zoezi, kama kuna nosi na maana nosi inafanyika muda au vipi, lakini mwenyekiti sijui chochote na kuja kupewa taarifa leo hii zoezi ambalo linafanyika.
Hakuna notice yote.
Kusema kweli sielewi ambacho hiki kitu kilichofanyika.
Ni uhuni.